Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana katika hao wamo wale wajiigizao, katika hao wamo wale wajiigizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Niendelee mpaka ngapi?
Endelea mpaka mstari
Mpaka
wa 14. Kila mmoja ainame kwenye Biblia.
wakajis, wakajifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Mstari wa 9, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Mstari wa 10, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. 11, na upendo na subiri, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika haki. 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Waga na kanuni moja. Nasema kwamba usimtazame yule aliyoko madhabahuni. Tazama neno la Mungu linavyosema. Na hilo ndilo linalotufanya tushinde ulimwengu tuende kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mimi sina mahali pa kukupeleka. Ukiangalia mimi sina mahali pa kukupeleka. Wewe kinachotakiwa ni kusoma neno na kusikiliza kuhani wako anasemaje. Haleluya.
Amen.
Soma neno usikilize kuhani wako atakavyokuelekeza. Lakini ukishupaza shingo utaangamia. Haleluya. Anasema Paulo amwagiza Timotheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Paulo alikuwa anamwagiza nani? Timotheo afanye yale, na anamuonya na anamkaripia.
Timotheo.
Haleluya.
Amen.
Uache dhambi, utende mema, uache dhambi, utende mema. Lakini Timotheo hakuweza kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi leo tumo humu akina Timotheo. Kanisa la leo tumo humu, sio mahali hapa, ni nchi nzima. Hao hawakosi. Wakina mama wapumbavu, wakina baba wapumbavu, wote humu. Leo wanaongelea wakina mama, leo na wakina baba ndio wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu umesimama kwenye msingi, mwingine anakuja kukutoa kwenye msingi ili akushushe.
Amen.
Angalia sana asije akakushusha kwenye msingi ulio nao. Mwambie kama wewe huwezi kupanda ule msingi, mimi ninaweza kwa sababu ninaye Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu naye nani?
Mungu.
Mungu. Usikubali akakushusha mwenzio. Usikubali mwanadamu akakushusha. Hana mbingu ya kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia hili neno limekuja kwa wakati. Mimi sikusema kwamba nimesoma sana Biblia nimeielewa. Unaokuwa ujumbe umeuandaa, si ndio unaenda kufundisha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapaswa kupokea kile ambacho nimekileta mahali hapa.
Amen.
Yawezekana Biblia umeacha kuisoma, imebaki kama pambo. Haleluya.
Amen.
Leo tunasisitizwa Biblia tuzisome ili uweze kushinda jaribu ulilonalo ni kusikiliza sauti ya Mungu. Mwambie mwenzako tunataka kusikia sauti ya Mungu ikituonya, ikituelekeza, kama tunaweza kusimama kwenye msingi wa kweli. Neno lake Mungu ni la kweli. Haleluya.
Amen.
Neno lake Mungu ni la nini? Ni la kweli.
La kweli.
Je, wewe uliomo humu duniani? Mungu aliufia ulimwengu. Je, wewe uliomo duniani? Hata huoni mateso. Lakini mimi ninajitahidi leo, mimi Timotheo ninajitahidi, ninafanya chini na juu ili hiyo kweli usiitambue. Haleluya.
Amen.
Kumbuka mwanzo ulipopokea ile sala ya kukubali Yesu, ulimkubali Yesu ukasema Bwana, nimeamua kwenda. Haujakubali na mwenzako na rafiki yako, wewe na moyo wako. Haleluya, wewe na moyo wako.
Na moyo wako.
Na huo moyo ukasema sawa, Mungu, sitakubali mimi kurudi nyuma tena. Kwa nini unakubali kurudi nyuma? Shetani anakutesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unakubali kurudi nyuma? Shetani anakutesa. Shetani hajaacha kuingia makanisani. Shetani anakutumia wewe na mimi. Tunakuwa maje. Leo utakuta mchungaji anasugua magoti, anateseka, kumbe anateswa na nani? Mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Tuna tamaa mpaka leo hii tunasimama. Kwa nini kanisa limepoza? Ni kwa sababu upendo wa dhati umeisha hekaluni. Kila mmoja amekuwa mtu wa kumwongea mwenzake. Tumebeba dhambi ambayo hatuijui. Lakini ninasema kwamba usinitazame mimi astedia ninayoyatenda, ushike kweli aliyokuagiza Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishike kweli aliyokuagiza, ndio wewe ukamhubiri na mwenzako. Na utakapomhubiri usifanye jambo baya la kwenda kumwangamiza. Leo watu tumeangalia sana sana, kinachotuharibu ni kile Mungu Adamu alipotupia Adamu pale alipokula tunda. Lile tunda linatutesa sisi wanadamu. Lile tunda linatutesa. Ule udanganyifu wa moyo unatutesa. Kweli tunayo, lakini tunaamua kuipindua kufanana kwamba hatuioni. Haleluya. Tunafanana kwamba tufanyeje? Hatuioni. Sasa kama hatuioni, tunaenda wapi? Ni nyakati za mwisho, tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Bye.
Hebu jichunguze ndani ya moyo wako kwamba mimi nimesimama hapa mto Yordani. Leo parapanda ikilia, leo hii na niliyoyapanga kesho nitayafanya? Utayafanya wewe? Usitake kwenda kanisani, kwenda kukalia kiti, wakimaliza kuhubiri unasema fulani hajahubiri kama nilivyokuwa nataka. Ndicho Mungu alichompa hicho hicho akifikishe kwako.
Amen.
Mimi sijasoma chuo, lakini nilikuwa natamani. Lakini je, ninapotamani, ninapokwenda nitayashika yote? Si ufahamu wangu. Lazima Mungu aweke akili yake kila mmoja. Ndio maana ukisoma Biblia inatuambia kwamba Mungu alichungulia duniani aone ni nani mwenye akili kati yangu mimi na wewe, aone ni nani mwenye akili awezaye kumcha Bwana. Lakini akaona Astadia na Mele tumeoza wote, tunaosema tuna kweli, tumesimama kwenye kweli. Kumbe tumefanyaje? Tumeoza hai tukiwa tunatembea.
Mawazo.
Kwa nini Mungu akusema ngoja nitoe angalau hao wachungaji waliosimamia kweli wenyewe hawajaoza, wako watimilifu mbele za Bwana? Kwa nini? Kumbe aliona kwamba ulimwengu mzima umeoza, hakuna mchaye Bwana.
Mawazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mbinguni tutaenda kwa neema. Tutaenda kwa neema. Tusikubali, kwa sababu mimi ninakubali, tusikubali. Miujiza hazijaacha kutenda. Hata leo watu wanatenda miujiza tena ya maajabu, mpaka wanafufua na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi kwenye moyo wangu siwezi kumsaliti yule, kumnenea mabaya kwamba huyu ako vizuri mbele za Bwana. Haleluya. Hata wanafufua na vilema na viwete, anasema simama pale ulipo, Mungu ndipo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipoweka mguu wako, Mungu yupo. Hata watende miujiza gani, hebu usiende, maana ni wakati wa mwisho huu. Yesu anakuja kuchukua wateule wake. Jihoji kwamba atakapokuja kuchukua wateule wake, je, mimi nitakuwemo? Kubali kuonyeka. Dhambi si kwamba tuangalie ile dhambi kubwa. Hakika wakina mama tunaitwa wapumbavu. Unajua wakina mama ndio tunaanza sisi kuharibu miji zetu. Haleluya. Kama tunaharibu miji zetu na kanisa ndivyo hivyo tunaliharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawajatajiwa wakina baba. Wakina mama sisi tuna matatizo. La kwanza nimesema hili neno lianzie ndani ya moyo wako. Mungu anipe kunena machache, anipe kuongea machache, nisije nikapitiliza. Kuwa
Amen.
Imani yako ni kweli? Huyu ni Paulo akimwambia Timotheo, akimwagiza uyafanye haya. Je, tunayafanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tutake kunyosha kweli yetu waione. Unajua wanapokukemea watu kama wanne, usikubali kuonyeka. Usije ukadhani kwamba hata uhame uende Lindi. Usipokubali mpendwa kutii ile madhabahu ulipo, hata kule utasalitiwa kama Yuda, kwa sababu inayotembea ni roho na roho imejaa laana. Tukubali kubadilika mienendo yetu. Mimi cha kwanza nimesema ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunakotoka injili tunahubiri, watu tunawafungua wanapona, lakini kabla hatujabadilika kona mbili, tunaanza kutamka maneno yasiyompendeza mwenzako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapaswa kuwa unateua muda, hata kama kina mama tuna kazi, hebu tuingie uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina muda mrefu nilikuwa sisomi neno, sijui mimi aliyegusa kunipanga Jumapili ni nani.
Amen.
Mpaka nilitamani kurudisha Biblia. Nilienda kwenye simu, nimetoka nyumbani, nimeshika Biblia la Agano Jipya, ninaenda kumpigia mchungaji wangu Yohana ili nisisimame. Haleluya. Nilipofika pale nikarudi, nikasema labda sijasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi madhabahuni nitaenda kuongea nini? Nikasema ngoja ni Biblia kuanzia Jumatatu nimeipekua, nimeifikisha mwisho, sijapata kitu chochote kile. Kwa sababu gani? Niliondoa ile niliyokuwa nayo, nikaweka mazoea ya kuwa nafika Biblia naisoma. Lakini wapenda nikwambie, ukiwa unapitia ziki, Biblia hii ni nzito kuibeba na kuisoma. Na Roho wa Mungu utasema ninaye, kumbe hauna ndani yako. Alishahama, umebaki yule wa kuigiza, ndiye anayetumika kwenye Biblia. Hebu tutumie akili Mungu aliyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema kwamba hii Biblia mimi nikarudi, nikaendelea kupekua ujumbe. Ujumbe nikasoma sikuelewa. Nikarudi, nikasema, au nikamwambie awapange wengine. Mbona hii imeniambia? Au nijimimine saa ngapi mimi? Ninapoangalia majukumu yamenizidi. Nikarudi. Ndipo nimetoka kwenye kazi ya Mungu, nikasema sasa hapa usiku silali, ninalala na Biblia. Nimeshaziweka mchegoni zote mbili. Ninakaa hapa. Ninasoma sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni ushuhuda.
Amen. Mm.
Ninasoma sielewi. Ndipo nikaletewa wimbo, nikaanza kuimba. Nikasema Mungu na makusudi. Ndipo nikaona kwamba hiki cha endelea kusoma Biblia, toka kwenye kitabu nenda Timotheo. Hiyo ndio ujumbe utakaopelekea kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nikasema hamna. Labda sijasema sasa Timotheo iko wapi? Iko wapi? Mbona nimesoma mimi Biblia nimeimaliza. Leo hii ninakwambia wewe rafiki yangu, tasimama hapa madhabahu. Usije ukashangaa ujumbe uliouandaa sio ndio utakao. Haleluya.
Amen.
Nikasema hamna. Sasa ninawaambia je? Nikaonyeshwa kanisa jinsi nitakavyolipelekea chakula na litakavyokuwa. Nikasema Mungu, kumbe tunajidanganya tumesafishika, kumbe bado tumeyabeba ya dunia.
Mm.
Yale zile dhambi ambazo hatuzioni kwa macho zetu, kumbe ndizo dhambi kuu. Hamna. Baba, ngoja nisome tena. Nikaendelea kupekua, nikaendelea kupekua, nikaanzia mimi mwenyewe. Siku hiyo nimeshinda kama mgonjwa. Nikaendelea mimi mwenyewe kujikagua. Mpendwa rafiki yangu, anza kujikagua. Unamalizaje mwisho wako? Unamalizaje? Umeanza vizuri, leo unaenda kumaliza unasema Kristo ni Bwana, kumbe bado ipo dhambi inayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi mama, usije ukasema ati ni uzinzi tu. Hata kumpola mtu ni dhambi mama.
Mm.
Mimi nije nifike nikupole kiatu chako hicho mama, kwa lugha tu nzuri, lakini nitahukumiwa. Hizi sadaka tunazozibeba tutaenda kuzitolea hesabu, maana kama tunatenda hivyo matendo yetu si sahihi, tuna shida mbele za Mungu. Nikapokea taarifa kwenye simu, akasema kuna mtu aliyefariki, na mimi ndio. Akaanza kuniambia pale nyumbani. Aliponiambia akaniambia kwamba yule mtu alikuwa ameugua muda mrefu, lakini alikuwa amepokea wokovu. Wokovu aliyokuwa ameupokea, baada tu Nini usifunguliwe? Kwa nini? Kuna dhambi zinazotutesa. Mimi natamani kuziacha kupitia hili somo.
Amen.
Natamani kuziacha. Natamani nisikwambie neno lolote lile nikakaa kimya. Kumbuka, ndio maana Mungu wengine aliwaweka viwete. Sio kwamba kusema kwamba wamerogwa wote. Hamna, hawana shetani. Lakini Mungu akawaweka mabubu ili tuweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kushinda tunapiga kelele sio sababu. Ndio maana wengine wakakamatwa vinywa. Ila napajua. Kwa maana mimi ukinikamata kinywa nikawa bubu, yawezekana Mungu atanikumbuka ile siku ya mwisho ninamaliza mwendo wangu salama.
Mm.
Eh? Maana kinywa sitahukumiwa.
Mm.
Sitahukumiwa tu kuja tu sita. Lakini utaninyima. Ukininyima kwako utaulizwa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa kuangalia mwendo wetu. Tunamaliza. Tusiwe na mizigo ambayo tumeibeba kama msafiri anaelekea mbinguni. Mzigo hautuliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzigo hautuliki. Ni mzigo gani ambao hautui? Tunashinda hapa tunalia, tunashinda hapa watu watatuona sisi ni wapigaji wa kelele, ni machizi. Tunashinda tunapiga kelele, tunafanana na watu ambao wako baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupiga kelele kwetu tunapaswa iwe kelele yenye kumthibitisha Kristo na matendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusipige kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kukaa tuna kila wakati. Sawa, Kristo hajakataa kwamba Kristo anatakiwa awe mstari wa kwanza. Hatujakataa. Kristo atangulie mbele na mengine apate nyuma.
Mm.
Lakini mtangulize mbele, usimfiche mfukoni. Lakini katika kumtanguliza mbele, hakikisha matendo yako yakufuate. Lakini kama matendo yako yakufuati, ndugu yangu, kuokoa itakuwa ni kazi ngumu. Maana kila mtu anasema mimi uokovu wa dada Mele ninauweza. Wakufika pale nikapiga kelele na mimi nikapiga kelele, ninauweza. Kama mnaokoka hivyo na mimi ninauweza. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe mazoea. Tumuite Kristo. Bwana atatuponya.
Amen.
Akisha kucha kutuponya na haja ya moyo wetu tutaiona. Kila unachokiomba, maana alisema kwamba ombeni lolote lile mtakalo kwangu nami nitawapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini tunaendana tunaenda kimazoea tusitimize lile neno?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujaomba Mungu akatuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema mto Yordani uwe makimbilio, tukasema uwe mto Yordani uwe watu wanapoingia wanapona.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mungu anatenda, lakini anatenda amebaki.
Amen.
Mungu anatenda, lakini sisi waombaji tunataka tubadilike mienendo.
Amen.
Tunataka tufanyeje?
Tubadilike.
Tubadilike ili tumuone Bwana. Katika kumaliza kwako mwendo, usikomee duniani. Isiwe kila mmoja anapita kwako anasema na mimi wokovu wa Mele ninauweza, na mimi uokovu wa dada yule ninauweza, wa mama Lozi ninauweza. Haleluya.
Amen.
Hamna, tusifanye hivyo. Hebu tusimameni